Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ehe, hebu niambie, mbona nasikia tena mmeanza kuwekeana vikwazo huko? Shida ni nini?
Taarifa ambazo zipo, taarifa ambazo zilikuwepo zinasema kwamba mali za mataifa ya magharibi,
Eh. Mhm. Aha.
mali za mataifa ya magharibi ambazo zilikuwa nchini Urusi, Urusi amezikamata mali hizo na kuzipiga bei
Mm. Aha.
na kuwapelekea wengi na utajiri huo.
Tena.
Taarifa chache ambazo zilikuwepo.
Eh.
Kwa hiyo ni kwamba Urusi amezipiga bei mali hizo na utajiri huo kuwapelekea Wagner. Taarifa Mwakilembe, taarifa zingine ni kwamba kwa sababu dunia yote haichoki kutushangaza,
I see. Eh.
ni kwamba rais wa Uturuki ambaye yuko madarakani,
Aha.
anamzungumzia Recep Erdogan Tayyip
Ah.
ambaye yupo anatetea nafasi yake hiyo,
Mhm.
amemuomba rais wa Uturuki amemuomba rais wa Urusi Vladimir Putin kumuondolea vikwazo katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa na kusema itumike njia mbadala ya vikwazo dhidi ya kiongozi huyo.
Aha.
Hata hivyo Mwakilembe, Ikulu ya Moscow imekubali ombi hilo la Uturuki na kusema badala ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wataweka zuio ama vikwazo kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nguvu za atomiki na nyuklia, na kusema kiongozi huyo ametumika na Marekani kuchochea mzozo katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia.
Eh. Aha. Eh. Okay.
Hata hivyo, Marekani imesikitishwa na vikwazo hivyo na kutaka Moscow yafanyike mazungumzo ili kutathmini upya vikwazo ambavyo Moscow ameviweka.
Mbona wao wanalia wakati wao wanawekaga tu?
Mwakilembe, sasa sijajua wao wanalalamika au ndio ile kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu.
Nafikiri ndo hiyo, kwa sababu wao vikwazo wanarundika tu, hapa weka kikwazo, hapa peleka kikwazo, pale kikwazo. Sasa wao mbona tena wanalia?
Hali imekuwa ni ngumu kwa sababu Urusi amewekea vikwazo watu wengi,
Na impact.
mpaka Barack Obama amewekea vikwazo.
Halo.
Barack Obama amewekewa vikwazo na Urusi.
Mhm.
George W. Bush amewekewa vikwazo na Urusi.
Mhm.
Rais wa tume ya Ulaya, Umoja wa Ulaya amewekewa naye vikwazo na Urusi.
Nani Ursula von der Leyen?
Wakurugenzi na watawala wa IMF wamewekewa vikwazo na Urusi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani naye yuko chini ya vikwazo.
Mhm.
Makatibu watawala wa NATO 9 wamewekewa vikwazo. Marais wa FIFA wamewekewa vikwazo. Mkurugenzi mkuu wa CIA wa Marekani na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy amewekewa vikwazo.
Mhm.
Msemaji mkuu wa White House ya Marekani amewekewa vikwazo. Kwa hiyo Mwakilembe, wamewekewa vikwazo watu wengi sana, sasa ikiwemo pia kiongozi mkuu wa FBI naye amewekewa vikwazo.
Mhm.
Kwa hiyo yeye Erdogan Recep Tayyip alikuwa anaomba tu kwamba Urusi amuondolee vikwazo Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, kwamba itumike njia nyingine mbadala tofauti na njia ambayo imetumika sasa, kwa sababu mzee wa watu yule pengine hana hatia, maana yeye naye ni kama mbwa tu anayetumwa, lakini hana hatia yote ile.
Mm.
Amesema huyu muondolee, na kweli ombi hilo Urusi amelisikiliza.
Mm.
Kwa hiyo taarifa zingine Mwakilembe ni kwamba tunaona wazi kwamba Urusi naye sasa ameanza kuwekea vikwazo watu, na vikwazo hivi Biden
Okay. Eh, nina swali hapo kidogo, labda kwa faida ya ndugu yetu anaendelea kutufuatilia. Vikwazo vya Urusi kwa hao watu, mfano kama kwa huyo mkurugenzi wa nini huyu ambaye vimeondolewa vikwazo kwa Guterres na kuwekwa kwa mkurugenzi wa nini umesema wa nyuklia.
Sasa okay, mpaka Marekani analalamika, hivyo vikwazo vina impact gani kwa Marekani?
Mwakilembe, hivyo vikwazo wamesema wakamatwe,
Ah,
yaani wakamatwe watakapotembelea kwenye mataifa ya BRICS.
okay.
Yaani watakapotembelea kwenye mataifa ya BRICS wakamatwe na wote hawa na sio kama Mwakilembe, sio kama wanahukumiwa kwa makosa ya juzi juzi,
Eh. Mm. Eh, eh, eh.
hapana.
Eh.
Kwa uchafu na uovu na ushetani ambao wamekuwa wakiifanyia dunia kipindi wao wako madarakani.
Ah, hapo sasa ndo imeeleweka, kwa sababu nitaka kuuliza Bush na Obama wanaingiaje kwenye vita vya Ukraine?
Kwa uchafu ambao wamekuwa wakiufanya, kwa sababu Barack Obama alisababisha baadhi ya viongozi walikufa duniani, pengine hawakustahili kufa.
Aha. Eh, ndio ndio, kama Gaddafi.
Kipindi cha Barack Obama ndio tulishuhudia Osama bin Laden kuuawa kwake.
Ehe, ndio.
Kipindi cha Barack Obama ndio tulishuhudia Muammar Colonel Gaddafi kuuawa kwake.
Uh, mhm,
Kipindi cha Barack Obama ndio tulishuhudia Hussein Morsi kuondoa madarakani.
mhm,
Kipindi cha Barack Obama ndio tulishuhudia uvamizi wa Syria ulipoanzishwa 2009.
mm.
Kipindi cha George Bush ndio tulishuhudia Iraki ikavamiwa.
Yes.
Tukashuhudia vita Mashariki ya Kati, tukashuhudia baadhi ya makamanda maarufu kabisa wakubwa wakina Musa Abu Azrakawi wakauawa kinyama.
Afghanistan. Mhm, mhm,
Kipindi cha Barack Obama tulishuhudia pia makundi ya waasi, makundi ya Wahudi, makundi ya kigaidi kama ISIS yakina Ali Baghdadi akaanzishwa.
mm, mhm,
Kwa hiyo amesema kwamba wote hawa wanatuhumiwa
mm, mm.
kwa uchafu na unyama ambao wameufanya kwa miaka yote ambao wao wakiwa madarakani. Kwa hiyo watakamatwa na kwenda kushtakiwa ama kuhukumiwa katika mahakama za Urusi, sio ICC tena Mwakilembe.
Okay.
Hii Mwakilembe kama vile imekushangaza kidogo.
Eh, imenishangaza.
Imekushangaza kidogo kwamba inawezekana vipi?
Eh,
Ila hata mimi kwa Antonio Guterres kidogo nimeshangaa, lakini naona Tayyip Recep Erdogan amesema kwamba wamsamehe Guterres, mzee wa watu huyu ana kesi, wamsamehe.
eh. Mhm. Na kweli wamekubali kumsamehe sasa.
Kwa hiyo ndio hivyo Mwakilembe. Sasa jambo lingine ni kwamba bado kuna mkutano unaendelea huko nchini Japan,
Mm. Aha.
mkutano wa G7 unaendelea huko nchini Japan, kwa maana kwamba lengo kubwa la mkutano huo lilikuwa kujadili juu ya mtikisiko wa kiuchumi duniani,
Eh, eh. Mm.
mfumuko wa bei na usalama wa dunia kwa ujumla na mambo kadha wa kadha ambayo yameendelea kuikumba dunia.
Mhm.
Sasa cha ajabu ni kwamba ajenda imebadilika, imekuwa sio hiyo tena. Ajenda imekuwa sio hiyo tena.
Eh.
Kikao kizima cha G7 kinazungumzia vita vya Urusi na Ukraine, na kinazungumzia namna gani wataisupport Ukraine kwa kuipatia ndege za kivita aina ya F_16 ambayo ndo ndege hatari kabisa na ndo ndege bora zaidi katika ulimwengu wa magharibi vitani.
Aha. Eh. Eh. Aha.
Lakini ndege hizi ni hatari katika ulimwengu wa magharibi, huenda zisiwe hatari katika ulimwengu wa mashariki.
Yes. Aha.
Ulimwengu wa magharibi, ndege hizi za kivita za Marekani, maana ndo wameziuza Ulaya kote hapo, zimejaa hapo Ulaya hizi ndege ni nyingi sana.
Eh.
Mataifa karibia yote ya Ulaya wanazo hizi ndege za F_16.
Mhm.
Ni kizazi pia kipya cha ndege za kivita, lakini sio hatari sana kama F_35.
Mm. Ah.
Nadhani wakishapeleka F_16 zikishalipuliwa lipuliwa kule, watakaa vikao tena kama wachawi kujadili namna gani ya kupeleka F_15 au F_35.
Aha. Eh. Kwa hiyo una uhakika kabisa kuwa wakipeleka huko zitalipuliwa?
Zitalipuliwa kwa sababu hizi ndege za F_16 ni hatari sana kwa mambo ya kivita, ni hatari kwa mataifa ya magharibi.
Mhm. Eh. Eh.
Ni hatari sana, lakini ndege hizi sio hatari sana kwa mataifa ya mashariki.
Mhm.
Mwakilembe, si unanielewa?
Nakupata vizuri.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho walipeleka kule nchini nchini Ukraine kikabaki salama tangu vita vianze.
Mm. Mhm.
Vitu vingi ambavyo walivipeleka kule vimelipuliwa, vimeharibiwa vibaya mno.
Mm.
Kwa hiyo je, hizo ndege zikienda zitafua dafu? Na ndege hizo labda waende marubani wa magharibi, lakini sio marubani wa Ukraine.
Shida hiyo. Aha. Mhm.
Kwa ni ndege ambazo zinahitaji ujuzi wa hali ya juu.
Kweli.
Marubani wa Ukraine hawataweza. Sasa wanajadili namna ya kuzipeleka ndege za kivita huko nchini Ukraine. Sasa je, inawezekana?
Mm.
Kwa kikao hicho cha G7 wameacha kuzungumzia mambo ya msingi, wamezungumzia mambo tutapelekaje ndege. Yaani Urusi ametawala katika vichwa vyao.
Mm.
Wamepaniki, wameparalyze, wamechanganyikiwa, vikao vingi kama wachawi. Sasa Mwakilembe tunashindwa kuelewa kwamba ni nini kinachoendelea katika vichwa vya hawa watu.
Mm.
Yuko sleeping Biden kule,
Mhm.
yuko huyo nani kiongozi wa Ujerumani, yupo kiongozi wa Uingereza, yupo Marekani mwenyewe, yupo na Italy wako pale, kwa sababu ni G7 Mwakilembe ndio iko pale.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe bado hali ni tete, na upande wa pili bado huko Ukraine ni kipigo cha mbwa ndio kinachoendelea, na supersonic zimeendelea kutumika sana katika maeneo tofauti tofauti.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa umbo kubwa la Zelensky alivyokuwa Saudi Arabia, amewalaumu sana Waarabu, kawalaumu sana Waarabu.
Tena.
Walimpa nafasi kidogo Zelensky ya kuzungumza hapo katika mkutano wa mataifa ya Kiarabu. Alialikwa Zelensky kuzungumza kidogo, lakini hakutoa shukrani zaidi ya kulaumu kwamba anashangaa sana na ataendelea kushangaa kwa sababu mataifa ya Kiarabu yameendelea kulifumbia macho swala la Ukraine kana kwamba walioni.
Mm.
Mwakilembe, utakumbuka mwanzoni kabisa mwezi wa kwanza mwaka 2023 Saudi Arabia alitoa karibia bilioni mia ngapi?
Mm.
Bilioni 400 dola za Kimarekani kama msaada wa kibinadamu kwa taifa la Ukraine.
Mm. Mhm.
Ila Zelensky anasema kwamba anashangaa sana kuona kwamba mataifa ya Kiarabu hajalipa kipaumbele suala lake yeye la kivita.
Mm.
Wanasema Waswahili ya kwamba kila mbuzi atakula sawa na urefu wa nini Mwakilembe
Kwa kamba yake.
wa kamba yake. Lakini pia vile vile mataifa ya Kiarabu ni neutral, wako neutral wale, hawashiriki ama hawashirikiani na upande wowote ule katika swala zima la Urusi na Ukraine.
Mm. Yeah. Aha.
Lakini pia sherehe kubwa ilikuwa ni kumpokea Ali Asad kwenye umoja huo.
Ah.
Ali Asad ambao alitolewa katika umoja wa mataifa ya Kiarabu kwa miaka anazungumzia 12 iliyopita.
Mhm.
Ilikuwa sherehe kubwa sana hapo Saudi Arabia. Lakini tukio la Zelensky kwenda katika mataifa ya Kiarabu alikuwa tukio kubwa sana la kutisha, na hata kwenye magazeti yao kwenye front pages hawakumwandika Zelensky kama ni tukio kubwa sana kwa Saudi Arabia.
Ah. Ah. Eh.
Na pia vile vile nani Ali Asad, kipindi Zelensky anahutubia, Ali Asad alivua maiki, akatoa maiki akaweka chini ili amsikize vizuri, kwa sababu yule unajua Zelensky anataka asaidiwe na mataifa ya Kiarabu.
Mm. Mhm. Eh.
Wamsaidie nini?
Aha.
Mataifa ambayo yana udugu na ukaribu wa muda mrefu na Vladimir Putin, watamsaidia nini?
Mm. Yeah. Aha.
Kwa baada hapo Mwakilembe ameelekea huko, ameelekea sehemu inaitwa Hiroshima huko nchini Japan, na huko pia atapata nafasi ya kuzungumza na mataifa hayo saba yenye nguvu duniani kama wanavyojiita, mataifa ambayo yameendelea kiuchumi duniani, yenye nguvu duniani, G7.
Japan. Mm. Mm. Mhm.
Lakini unashangaa kwa nini China hayupo?
Mhm.
Maana China pia ana nguvu Mwakilembe.
Eh.
China pia China ana nguvu sana duniani, taifa la pili kwa uchumi duniani, lakini mbona hayupo kwa G7?
Ndio.
Kwa hiyo pia India vile vile ni taifa lenye nguvu duniani na limeyashinda mataifa mengi ya Ulaya kiuchumi, lakini mbona hayupo na yeye?
Ah. Mhm.
Japo waziri mkuu wa India amealikwa na yeye huko nchini Japan kama observer ama kama mwangalizi tu.
Aha.
Kwa Mwakilembe, hoja kubwa sasa ni kumsaidia ama kumpelekea Zelensky ndege hizo za kivita F_16 ambayo ni moja ya ndege bora kabisa za kivita duniani kwa sasa kwa mataifa ya magharibi na sio kwa mataifa ya mashariki. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, mengine huenda yakawa ni mengineyo.
Ndio. Sawa.
Mwakilembe,
Nakushukuru.
asante sana.
Haya.